Naendeleaje kama kawaida, Daktari Wema, mtetezi wa wanyonge. Bwana hataki kutunza watoto. Mwanamke amekukimbia. Acha tuanze na cha bwana. Bwana ukipika chakula hakuli, anarudi saa 7 za usiku, anarudi asubuhi, anamaliza huko siku 3. Nitafutie maziwa. Maziwa gilasi moja. Enda kwa nguo za watoto wake. Nitolee uzi moja moja. Kama ana watoto watano, nitolee uzi tano. Wewe mwanamke iwe ya sita. Zichanganye kwenye maziwa. Mpikie chai ya asubuhi. Hata kuachiagi pesa ya matumizi, hakupatiagi pesa ya kufanya nini, ya kupika, ya vitu vya nyumbani. We jikakamue. Ninunulie kikombe kimoja cha maziwa au vikombe viwili. Basi, chukua hizo uzi za familia yako, watoto wako, watoto wake. Asiwe mtoto wa nje, Mwenye unajua huyu mtoto ni wake au watoto ni wake. Pika maziwa, mpatie akunywe. Weka na majani kawaida, akiwa anakunywa useme hivi: tangia leo hii ndiyo familia yako, usirudi kukula nje, kutumia kitu chochote nje. Kama una mwanamke mwingine, asikupikie chakula ukakila, asikupikie chai ukanywa, asikufanyie chochote, asikuwekee maji ya kuoga ukaoga. Hii ndiyo familia yako, hawa ndio watoto wako, hakuna mahali pengine. Nasema hivi, hatarudi kutumia chakula nje chochote. Yaani akitaka kula mpaka afikirie familia yake.